Nashukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kuamka salama, kuwa na afya njema na kuweza kufika hapa kwenye press. So nadhani kama kwa niaba ya wachezaji wenzangu tupo vizuri na wote wapo na afya njema. Nadhani tumefanya mazoezi jana salama na leo tumeamka vizuri na tunaenda kukamilisha mazoezi yetu ya mwisho leo. Nadhani tuna morali na kwa upande wangu na furaha mechi hii kuona tunacheza katika viwanja ambavyo na nimevizoea. Kwa hiyo itakuwa kazi nzuri kwangu, lakini pia kwa niaba ya wachezaji wenzangu tunaenda kutoa kitu bora kwa niaba ya washabiki ambao wako visiwani. Kwa hiyo nawaita wajitokeze kwa wingi, kwani ni fursa kwao na motivation kwetu kuona tunakamilisha jambo hili katika kisiwa hili.
Sawa, nikaribishe maswali kwa Bacca hapa ambaye ameshazungumza. Kama kawaida, utaratibu ni ule ule, utajitambulisha, utauliza swali. Karibu. Kama kuna swali hapo. Karibu.
Jina langu ni Rehema Sheikh, natokea Asam Online TV. Swali kwa mchezaji, wewe kama mchezaji na tayari mchezo wa mwanzo na uliona namna ambavyo kwa mchezo wa kesho wa marudiano, unahisi ni sehemu gani ambazo zinahitaji?
Asante. Sitaji nadhani sehemu ya kumalizia, nadhani hiyo ndio kiu ya timu nzima, sio mwalimu. Hata sisi wachezaji tumeona kitu ambacho tumemisi ni kumalizia mpira kwenye neti. Kwa hiyo kama wachezaji na kama washambuliaji wetu nadhani hilo wanalitambua, na kesho panapo majaliwa mtaona kile ambacho tulimisi mchezo wa mwanzo.
Haya, huko.
Asante. Naitwa Ahmed Abdullah kutoka Zenji FM. Ibrahim Bacca unarudi nyumbani. Si mara ya kwanza lakini tuseme ndio umerudi tena. Unahitaji kuona kitu gani katika uwanja wa nyumbani?
Asante sana. Kwa upande wangu natamani kuona wadau wa mpira pamoja na washabiki ambao wanasupport timu yetu. Lakini pia natamani pia kuona familia yangu ikisogea karibu pindi vijana wao nikiwa uwanjani. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo natamani kwa siku ya kesho panapo majaliwa.
Karibu.
Ibrahim Bacca, kutoka kuangalia mpira ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye TV au kwenye vibanda, mpaka sasa hivi wewe ni moja kati ya watu wanakwenda kuangalia wewe kwenye TV na kwenye vibanda. Watu wa hapa Zanzibar, wa Pemba wengi watarajie nini na unajisikiaje unapopata nafasi kubwa kama hii kwenda kuiwakilisha wakati fulani Zanzibar, lakini vile vile Yanga, kutoka kuangalia TV watu kuja kukuangalia wewe na wengine kuja kuangalia live? Ina maana gani?
Nadhani ni feeling ambayo ipo muda mrefu, sababu haikuchukua muda mrefu mimi kuacha kuangalia na kuja kuangaliwa. Kwa hiyo mimi kama mchezaji na mmoja ambaye nimepata nafasi hii, kwa hiyo nakuwa na feeling kubwa sana za kukamilisha ndoto zangu na kupush kile ambacho natamani pale ambapo natamani kufika.
Swali jingine?
Bacca, ukitazama CBE walifunga magoli mawili matatu dhidi ya Sports Club Villa ya Uganda, na walifunga nyumbani na wakafunga vile vile. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa pia wanaweza wakafunga goli kwenye mchezo wa kesho, ukilinganisha walishapoteza nyumbani, kwa hiyo kesho watakuja kwa kujilipua tunasema. Mmejiandaje kama safu ya ulinzi na timu kwa ujumla kuhakikisha kwamba mnazuia hilo lisitokee na Yanga ifuzu kwenda hatua ya makundi?
Mimi naamini huu mchezo wa miguu, mpira mchezo wa wazi. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo katika mpira, lakini tu niwatahadharishe kama tulivyoenda kwao tukawaheshimu, waje hapa kwa kutuheshimu. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni jambo la busara kusema watajilipua, lakini naamini mchezo utakuwa mzuri na wananchi watafurahi kwa kweli.
Sawa, nafikiri tume.
At the beginning, it's true. I was a little bit upset because we should finish almost the qualification there. We missed chances, but as a coach, when a team creates chances, you must be sure. You must be, even if you don't score, but the issue is to create the chances. We working, we was working, we talking a lot with the player about that. And tomorrow game, what we need is to perform well, to play our style like we play always, and be more realistic. No, no doubt, put the ball in the net, but We will not play with pressure and because we're missing chances. Now we need to play calm, with intelligence, with a lot of using a lot of brain, and doesn't matter who score, but if we can even score in the first half, will be more easy. But don't forget the other team maybe need to take more risk tomorrow, because even a draw is good for us. And probably we will have much more spaces to create the chances, and if our players that are right in front of our post, for sure will be a good game and great winning for us. As you say, I think even in this stage, and especially we play here in Zanzibar, we don't need to say too much to call the fans. The Wananchi, they love the club, and for sure tomorrow will be full house. They will be behind us. And what I say, coming to enjoy, because for sure will be a very good game. We are determined to give them happiness, to achieve this goal, who is to put, like I said, Yanga for the second time in a row in CAF Champions League, and support the team like they did always. Sometimes we have excellent games, sometimes we have very good games, sometimes we don't have too much good games. It's football, it's normal. But what I always remark for Wananchi is there are there. There are no fans who criticize or during the game or no, because our players, they are human beings. They have good days, bad days, they have problems like everybody. But what is sure, tomorrow this player, they will give everything for to make happy them, for sure. And please come in, coming happy, make a party, help us be happy and put this enthusiasm like always Wananchi, especially because we will play in the top of the African football. To speak about that, in me, I say at the beginning, already me, I'm proud to be the coach of Young Africa. The records, honestly, I don't count the record for myself. For me, it's for the club. The club is bigger than all of us. And we have a small contribution for that, and very, very, very happy, more than happy to be in this time in Yanga, to participate in this project, like starting 3 years, I think 3 or 4 years before. And this contribution we make with the technical team, with the players, make bigger Yanga, especially in the continental competition, for me will be unforgettable. What I live in till today in Yanga, I will never forget, because even if you have a huge experience like I have around 25 years coaching biggest club like Sundowns, Esperance, Wydad, a lot of big clubs. What I feeling here in Tanzania and with the people, with the public in general, not only Wananchi, is something different. I cannot explain what, but it's something different. It's love of football, love for the club, and for that is for me is very special feeling, and for sure we are proud, and I try to do always my best, but for tomorrow will be even more, because it will be very, very important for the history of Yanga, and we hopefully continue in growing Yanga. Inshallah.
በሜዳችን ተሸንፈናል። ያንጋ አሪፍ team ነው፣ ትልቅ team ነው፣ ጠንካራ team ነው። ነገር ግን እኛ ደግሞ ከሜዳችን ውጪ አንድም ጨዋታ ቢሆን የአፍሪካ ቻምፒየንስ ሊግ ያደረግነው ከሜዳችን ውጪ ያለን የማሸነፍ እንትን አሪፍ ነበረና ያንን ነገር ለማስቀጠል እንደ team ጥሩ ዝግጅት አድርገን እዚህ ተገኝተናል ብዬ ነው የማስበው።
And what he says?
As a player, we prepared ourselves in a good way. We know that we lost at home 1-0, but we know.
He said that we know we lost at home 1-0, even though the game we played in African Championship was only one. We have experience of winning away game against Ugandan team. So we will try to do the same against Yanga. So he said we are ready for that.
Hicho ndicho alichosema kwamba kushinda ugenini kwao sio kitu kigeni, walishawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo wanapokwenda kwa face Young Africans yatarajiwe hayo, wanaweza kuondoka na matokeo hayo. Ndio ambayo kwa ufupi kabisa mwalimu ametafsiri hapa kile ambacho kimesemwa na mchezaji kwa niaba ya wachezaji wenzake. Kwa hiyo nitoe fursa kwa wanahabari pia muulize. Sawa, karibu.
Captain, have you ever played in Tanzania before? Or have you ever tasted the Tanzania spirit like in football? If yes, if no, do you think it will be easy, as you say that you are always winning in away ground?
Yeah, you can understand. ታንዛኒያ ከዚህ በፊት ተጫውተህ ታውቃለህ? የታንዛኒያ spirit away game ላይ ያለው test አድርገው ታውቃለህ ወይ? እና ያንን ቀላል ነው ልትል ትችላለህ ወይ?
Okay, ያው ያንን ለማለት የፈለኩት በጣም ቀላል ይሆናል ሳይሆን ነገር ግን ያው ከታንዛኒያ ጋር በእርግጥ በክለብ ደረጃ ባንጫወትም በ national team ደረጃ በቅርብም ተጫውተናል። ያለው የደጋፊ ድባብ አሪፍ ነው። ነገር ግን 0-0 ነው የተለያየነው። እኔ ያልኩት ያው ያንጋ ትልቅ team ነው፣ ጠንካራም team ነው እንደ አፍሪካ። ግን እኛ ደግሞ ያለንን advantage ተጠቅመን ማሸነፍ ብቻ ስለሚያሳልፈን ያንን ለማድረግ የምንችለውን ሁሉ አድርገን ይሄንን ጨዋታ ለመቀየር እንሞክራለን በሚል እሳቤ።
He said that I'm not trying to say it's an easy game. Yanga is very strong team, and then I have experience of Tanzania with the national team. We played and we draw 0-0 last time. They have good supporters and they have good team and a strong team. So it's not an easy, but what I'm trying to say is whatever it is, we will do our best to win that game.
Swali jingine?
Yes, Captain, you can explain experience of your teammates in this tournament. But it's the reason to lose the previous game.
Sorry, can you repeat, please?
You can explain about your teammates. It was a reason to lose the previous game. Experience.
About the teammates.
Maybe he means that which one makes your squad to lose your last game against Young Africans? As a player, so he need the answers as a players. Which is reason makes them to lose that game?
ያንን game እንድንሸነፍ ያደረገን ማን ነው ብለህ ታስባለህ?
Okay, game ኡን እንድንሸነፍ ያደረገን ያው በግለሰብ ወይም በተጫዋች ደረጃ ሳይሆን እንደ team በተወሰነ መልኩ ከዚህ በፊት ከያንጋ ጋር ወይም ያንጋን ብዙም የማየት advantage ም ስላልነበረን የነሱ የአጨዋወት system እኛ ይዘን ከገባነው በ game ኡ በዛ በ90 ደቂቃ የተሻለ ስለነበረ እነሱ የተሻሉ ስለነበሩ ሊያሸንፉን ችለዋል። ነገር ግን እነዛን ክፍተቶች አስተካክለን እንደ team ደግሞ ነገ ኢንሻአላህ ጥሩ game እናደርጋለን ብዬ አስባለሁ።
He said that it's not about individual problem. He said as a team, Yanga was better than us, and then they played good. They have a strong team, and that's why we lose. And on the next game, inshallah, we try to play and to win the game. We're not going to mention an individual, or it's not because of an individual problem. It's about the team, team problem.
Haya, nafikiri tumepata nafasi nzuri kabisa ya kuwasikia makocha.